Hivi unajua dada, niliwasiliana na Angel akaniambia anarudi leo. Nimejaribu kumpigia simu yake inaita tu, lakini hapokei. Kadri nilivyokuwa nazidi kumpigia, sasa hivi haipatikani kabisa. Sasa sijui tatizo litakuwa nini, sijui atakuwa wapi.
Ondoa hofu. Angel micharuko charuko yake. Pengine kapitia huko kwa kina shemeji na simu kazima kabisa.
Dada, mimi sidhani, au utakuwa amepata matatizo.
Usubirie subirie, huenda sangine network njiani, baadaye itapatikana tu simu yake.
Okay. Sawa dada, tusubiri tuone itakuwaje.
Shoga yangu na ubuyu umenikaa hapa sasa.
Ubuyu gani tena? Mbona ninachanjia pande?
Usiniambie ujui. Shoga yangu kesho kutwa kuna shughuli. Kwa mama Maua.
Mama wa huyu huyu.
Hamna wajirani.
Kuna shughuli gani pale?
Si Maua.
Maua anaolewa.
Kumbe
Tuachane na hayo. Unaendeleaje lakini dada yangu, nimekumisi
Hapa si wote hatujambo.
na mtaa wenu unavyojua.
Mtaa huu kwa gumzo kuwafuatilia unaweza ukafa na pressure. Maana utamwona mtu mara akakusimamia hivi anataka kama anataka kukusuka, akija baadaye asimame huko mbele huko aniangalie vizuri, atasimama nyuma. Hey, jamani upo huko nyuma. Upo kaa huku mbele nikuone. Upo huko nyuma. Asimame tena haya, kikubwa dua.
Haya bwana, nimefurahi kuona dada yangu, nikasema nije nikusalimie.
Haya mdogo wangu karibu, nashukuru sana kuja kuniona.
Basi sawa dada, mimi naondoka nikapike pike zangu huko nyumbani.
Haya mdogo wangu karibu.
Ah, dada una story wewe, mimi subiri nikapike.
Karibu mdogo wangu.
Anaolewa na nani?
hapo sasa. Hebu weka pause shoga yangu, tulia. Mambo ya kuolewa na nani mimi sijui. Ila nishakuletea habari kesho kutwa mama kitu pambe.
Na kujua udugu unaga shombovu.
Mambo lele lele. Nishanunua kitambaa hapa shoga yangu, fanya unavyofanya baadaye kwa fundi. Twenzetu kwa Sara akatutengenezee mambo. Si unajua tena.
Tuangalie watu wenye sasampa mama. Maana kinatokea mjini sasampa. Sio umenielewa?
Tena hapo shoga yangu nisikilize kwa makini. Tena unipe masikio yako yote. Nipe hasa unipate vizuri. Hiyo siku shoga yangu tunaenda kibiashara zaidi.
Nakwambia kama shoga yangu unaga shombovu kama kesho wakati ninavyokuona mama. Hai, yani nakwambia, hebu litikisa kidogo.
Hadi tikise.
Kwanza tuachane na hayo. Yule Maua si ana mchumba wake yule mkaka mmoja hivi anakaa mtaa kati, au ndio huyo anayemuoa?
Shoga, mambo mengine yaache. Wewe una bwana mmoja. Wewe una uhakika gani kama hao mabwana uliokuwa nao ndio watakao kuoa?
Ayo ndugu wangu, mimi ngoja nipike tule. Twende huko huyo fundi.
Hala unapika nini?
Nipika wali na maini.
Na kukubali. Pika basi aka. Hamna hata soda huko ndani.
Shoga yangu sijali.
Tatizo sio wewe babe, tatizo sio mimi babe, tatizo sio wewe baby, ni kipato. Hali ngumu sana, maisha magumu ka unavyoona, napata shida na fosi cha mchana, usiku atajalia Mola. Napambana nachoka, natafuta nakosa, riziki mantad najua. Tatizo sio wewe babe, tatizo sio mimi babe, tatizo sio wewe baby, ni kipato.
Nimekumisi sana kipenzi changu. Toka siku ile uje geto pale, hujaja tena. Tikasi umekuwa na makona kona mengi. Jitahidi basi baadaye uje geto pale.
Basi sawa, nitakuja usijali.
Hivi una akili timamu wewe kaka kweli? Uko sawa? Hivi unajua mimi nahangaika kiasi gani kumhudumia mtoto? Usinitulize. Usinitulize mashetani yangu. Oya, nitakupasua nakwambia. Nitakuvuruga.
Unajua nini Tidadi?
Yeah.
Huwa nafurahi sana ukiniimbia. Nimefurahi sana umerudi mpenzi wangu. Unajua haukuwepo muda mrefu. Nitakuwa miongoni mwa sapota wako wa mbele kabisa.
Nitafurahi sana mpenzi wangu, na ndio maana nikatoka niende kusomea mziki, na nashukuru Mungu masomo yangu yameenda vizuri na sasa nimerudi. Nitakutolea ngoma kali wewe mpenzi wangu.
We, nasubiri.
Wewe tulia. Simone wapo tatizo. Kuna nyingine nakuja. Ubavu wangu. Si unajua ninavyokupendaga. Ya, kwa hiyo usiwaze mpenzi wangu. Nitaandaa ngoma kali nzuri za kukusifia mpenzi wangu. Utapata hela.
Pia nakuombea mpenzi wangu, Mungu mwema, utafika mbali.
Vipi pacha yako iko poa?
Kwa hiyo, hebu kwanza unanichukuliaje sasa? Yaani wewe unanichukuliaje?
Kilize basi dada.
Ile mdogo wangu ndo akuchezesha au vipi? Yaani ile au vipi? Hujui kama mwanafunzi huyo? Oya, nitakupeleka jela. Oya, nitakutia jela sasa hivi kudadeki zako. Hivyo unijui eh? Mimi ndo tatuchenga mtaa mzima unanijua. Alafu Oya. Oya, nitakuvuruga. Afu wewe fala. Leo tena kunieleza mbichi na mbivu.
Dada, naomba nisamee dada, nisamee, sirudi tena dada. Dada, nisamee, sirudi tena, sirudi.
Angel, Angel ndugu yangu, nini kimekukuta?
Pole.
Nini kimemkuta ndugu yangu?
Kiukweli sifahamu, maana mimi nilikuwa nakojoa tu pale. Nikasogea hivi nashangaa mtu amelala. Namfunua amefariki.
Mimi nakusubiri nyumbani.
Jikaze, jikaze ndio ukubwa.
Angel! Angel! Angel!
Basi. Jikaze, jikaze.
Sasa mimi nakusubiri kumbe hao. Nimekufanyia hivi ndugu.
Sasa dada, jikaze. Tujue tunalimaliza vipi.
Nani? Acha tena nani?
Kwenye simu yangu huwezi kuona namba ya mwanamke yeyote zaidi yako wewe.
Yaani diwe sasa hivi umekuwa na mambo mengi. Yaani una mambo mengi kabisa.
Na ninakwambia, yaani mimi waga sitakagi complicated. Yaani mambo yako yakizidi kuwa hivi, wallahi utanikosa. Kwa sababu sipendagi kuumiza kichwa mimi.
Tatu, sipendi tena urudie kuongea neno kama hilo. Wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani nakupenda. Na unavyoongea kauli ya kuniacha najisikia vibaya. Au kwa sababu ya ile tukio la siku ile. Naomba nikuhakikishie tu kwamba yule mimi sio mtu wangu. Wenda nia yake ni kuniharibia tu.
Hey, seriously? Yaani mtu anajipendekeza pendekeza sana hata hujui kwa nini. Mtu anakuja ndani kwako bila simu, bila taarifa yoyote. Alafu anakuja yuko hash case kila alafu ananiambia anajipendekeza. Right? Wewe unanichukuliaje? Yaani kwa vile mimi Tatu chenga basi unanichukulia mimi chenga kweli. Mimi ninazo na zinafanya kazi. Oya.
Tatu, najua hauniamini. Ila naomba uamini kwa hilo. Kwa sababu unaona mpenzi wako jinsi nilivyobishoa nini. Kwa hiyo watu wanatengeneza tu njia fulani ya kuniharibia. Watu wananitakataka, si unajua?
Kwa vile unajiona ni samboi basi ndio hivyo unafanya kusudi wewe haya. Nitakuacha.
Ndio hayo mpenzi wangu. Sitopenda utamke neno kuniacha. Nitajisikia vibaya. Nakupenda sana Tatu.
Sikuachi. Mbona mikono imekimbia?
Unamjua yule?
Ndio, mimi mdogo wangu yule.
Mdogo wako? Yaani yule dogo namtafuta sana. Yaani namtafuta sana. Hebu sikia. Sasa yule dogo siku ile nilipokuambia kwamba nimeibiwa. Yule dogo ndo kaniibia. Tena kaniibia vitu vyangu vya muhimu kweli yani.
Hivyo ile siku ile umepora ndio huyo alokuibia. Kwa serious. Ha! Mdogo wangu hapana, hapana. Hapana bwana.
Sema nini? Kama kweli ni mdogo wako, yule ni shemeji yangu. Sasa cha kushauri, naomba ukae naye umuelekeze aache hizo tabia. Kwa sababu watu wanachoma moto. Watamuua. Najua ukimkosa wewe yule, naweza nikakosa hata wewe.
Sawa, usiwazi, mimi nitamuelekeza, alafu hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo nitaongea naye, hata usiwazi. Nitamuelekeza.
Basi sawa. Haina shida. Nakupenda sana Tatu.
Hapa uingii mpaka utoe 50,000 ndio upite kumuona mwali wako.
Imetimia.
Kagua bwana.
Zimetimia.
Bora kaolewa. Mlisema mpati, bora kampata. Mlisema mpati, bora kampata. Na iwe leo furaha.
Yaani shoga yangu kasoro wewe, huku mambo lele lele, shughuli tunayo na tunatamba nayo. Yaani ungekuwepo sipati picha ingekuwaje?
Yaani shughuli imenoga kiukweli. Bi harusi kapendeza, bwana harusi yuko vizuri. Yaani afu ameendana ujue. Hey.
Oa wewe. Watembeka tembeka nini sasa hapo?
Hamna kitu, mimi nilikuwa naenda hivi.
Tulia hapo wewe.
Bora kaolewa.
Tambo lete. Kwanza mimi nimekipenda kuwa kwanza. We tulia. Tulia kwanza, inuka wewe. Kata uno hilo. Kata vizuri. Tuondoke.
Bora kaolewa. Bora kampata. Bora kampata.
Mashavu alikuwa hapa hapa amenibia kila kitu.
Wako wapi? Sasa wako wapi?
Alikuwa hapa amenibia simu, pochi yangu, ameiba kila kitu.
Sasa na wewe umeibiwaje?
Nilikuja kupokea simu yangu hapa. Amenikaba.
Ulizaga basi sehemu za kuongea na simu huku kuna wezi huku Swahilini. Yaani tuwe kwenye shughuli tukatangaze.
Wife, sasa mbona ondoka chumbani?
Wewe ni mchezaji gani ambaye umemaliza dakika 90 uwanjani? Dakika za kwenda dakika 45 tu. Kutoka hapo naomba sabu. Dadi, nimechoka. Nimechoka. Unajua maana neno nimechoka? Nimechoka. Yaani kabisa huniridhishi. Wanasemaga kumfikisha mwanamke kileleni, lakini wewe hunifikishi. Kwa nini?
Je, hivi kumbe ni mpumbavu kiasi hicho? Yaani nilizani utakuwa unafikiria vitu vya maana. Bado unamfikiria yule mwanamke aliyeolewa. Na unajua kabisa ameolewa, ni mke wa mtu. Na mimi nilienda kwenye ndoa yake. Na nilienda kwa sababu ya kampani tu na sio kitu kingine. Lakini bado unaendelea kumwaza. Una akili?
Lakini dada, kaka Jay yuko sahihi. Kumbuka mapenzi yanauma, jaribu kurudi nyuma kidogo.
Kelele na wewe. Unajua ni mtoto mdogo sana eh? Alafu unavyopenda kuingilia masuala ya mapenzi ni mbali kabisa. Yaani haihusiani kabisa na wewe. Alafu wakubwa tunapoongea unatakiwa ukae kimya. Hebu osha vyombo.
Hivi dada, unafahamu ulimwengu jinsi ulivyoumbwa?
Sifahamu.
Basi hata mimi ndivyo nashindwa kuelezea hisia zangu juu ya Maua. Kuna muda natamani hata kujua gharama za uzuri wake, lakini kama sitoweza kwa kuulipia, basi hata kwa kuumba sitoweza. Hivi dada, unafahamu mimi nimepoteza vitu vingapi juu ya Maua? Maua ni mwanamke ambaye nilimthamini na niliamini kabisa ndio mwanamke wa maisha yangu, na nilijitoa kwake kufanyia kitu chochote kile ambacho nakihitaji na kukipata kwangu kwa wakati. Yote ni kwa sababu nampenda. Unazungumzia nini?
Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kuja kuzungumzia hapa sebuleni? Haiwezi tuongeza kuzungumza hata chumbani.
Kuna nani anakusikia hapa sebuleni? Una mtoto humo ndani, useme atasikia maongezi. Unaishi na nani humo ndani?
Okay. Nisikilize basi. Wife, ili tatizo ni la muda tu. Naamini naweza nikalipatia ufumbuzi na likaisha. Naomba uwe upande wangu basi. Nivumilie tu kwa kipindi hichi kifupi. Sawa?
Kwa kumbe unafanya makusudi.
Unajua utakuja kuomba samani, si ndio?
Naamini utafurahi, sawa? Come on.
Kumbuka Maua ameshaolewa. Yaani usijisaulishe. Kwani mwanamke ni yupo peke yake tu Maua hapa duniani? Huwezi kuanzisha mahusiano na mwanamke.
Dada! Kwa hiyo dada unajifanya uelewi mapenzi ni nini, si ndio? Yaani kwa huo umri uliofikia mpaka sasa hivi, yaani hujui mapenzi yana maumivu kiasi gani? Dada, nampenda Maua na siwezi kumwacha Maua. Nimefanya vitu kibao kwa sababu ya Maua, alafu huvijui. Maua kanipa thamani kubwa sana. Hakuna mwanamke yoyote ambaye anaweza kanipa thamani kubwa kama alionipa Maua. Na hakuna mwanamke wa aina yoyote kwa sasa hivi ambaye atakanipenda kama alivyonipenda Maua. Dada, mapenzi yanauma. Hivi unajua mapenzi ndio alofanya Jack na Rose mpaka Jack apoteze uhai kwa sababu ya Rose kwenye ajali ya Titanic. Umelisahau hilo? Lakini mapenzi hayo ndio alimfanya Samson akatwe nywele na Delila. Wewe dada umelisahau hilo. Alafu unazungumza nini hapa? Kuona nataka mimi nionekane mshamba wa mapenzi mbele ya ndugu yangu. Sasa nisikize nikwambie kitu kimoja dada. Maua nitampenda na nitamthamini na nitamjali, na hata kama kaolewa sitoachana na Maua.
Mwanamke ameshamkataa, ana pesa, ana chochote pale alipo, lakini bado anaendelea kung'ang'aniza mapenzi. Sio hata yukoje.
Lakini dada, kumbuka kaka Jay anampenda sana Maua.
Hata kama haijalishi anampenda nini?